Mtazamaji wa Homeland TV, leo bado tuko kata ya Ngabobo na tumekwambia tunakuletea mambo mengi sana ambayo yanafanyika huku, ikiwemo miradi mbalimbali ambayo inafanyika. Tumezunguka maeneo tofauti tofauti, lakini bado kama nilivyokuambia, tunazidi kukusogezea matukio haya kupitia TV yako pendwa kabisa YouTube Homeland TV. Na hapa niko na kiongozi huyu wa hili eneo, atatuambia ni wapi na kilichotuleta haswa ni kipi, tutafahamu hapa hapa kupitia Homeland TV. Karibu sana.
Asante. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Oltepes, kata Ngabobo. Hapa tulipo
Na tungependa kufahamu majina.
naitwa Jafari Lealei.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya
Ndio. Wa kijiji cha Oltepes, kata Ngabobo.
Kikubwa zaidi tumeona maendeleo ambayo yanaendelea katika kijiji chako na kata ya Ngabobo kwa ujumla. Wewe kama mwenyekiti, kwanza unaongeleaje maendeleo haya na changamoto zipi haswa ambazo pengine zipo kwenye maendeleo? Tunajua changamoto hazikosekani. Karibu.
Kwa namna ambayo naiangalia maendeleo iliyoko kata Ngabobo na hasa kijiji changu cha Oltepes, naendelea kuona kwamba ni maendeleo moja ambayo ni nzuri sana.
Ndio.
Na shule hii tulipo sasa ni shule ya msingi ambayo ni English medium, ambayo ni jitihada pia ya wananchi. Tumeweza kujenga madarasa matatu na ofisi. Lakini pia na darasa lingine yuko kwenye msingi zinaendelea kujengwa kwa jitihada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia hapa tulipo tuna nyumba za walimu.
Ndio.
Nyumba moja ni nguvu ya wananchi.
Ndio. Kuionyesha kwa mkono. Sawa. Okay.
Lakini nyumba ya pili hizi ni hela zimetoka serikali kuu ambayo tumepangiwa milioni 50 na nyumba iko kwenye kumalizika.
Ndio.
Ndio.
Mtazamaji, unaona jinsi ambavyo maendeleo haya yanaendelea kila siku, kila kukicha, maendeleo yanazidi kuwepo hususan kwenye swala zima la shule, na tumeambiwa na mwenyekiti hapa madarasa ni nguvu ya wananchi pia, lakini walianza pia na jengo la nyumba ya walimu na baadaye serikali iliamua kuongeza nguvu kupitia rais wetu mpendwa kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, pengine sasa kupitia haya maendeleo ambayo yanakuja taratibu, ombi lako ni nini haswa kwa serikali kwa ujumla, lakini pia changamoto zipi ambazo zinawakumba nyie katika kijiji?
Mimi nadhani mimi naendelea kumpongeza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwepo Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Lakini sasa hapa tuna changamoto mingi. Hapa tulipo sasa hatuna walimu, tuna waba walimu. Tuna walimu tu wawili wa serikali. Na mpaka sasa watoto ni wengi zaidi ya watoto 80 kwenda 200. Tunataabika kweli kweli. Ndio changamoto tulioko hapa, lakini pia tuna uhitaji pia mkono wa serikali atuongezee tena nyumba ya walimu na hasa hata umaliziaji ile ambayo ni nguvu ya wananchi, maana hata ile sasa haijamalizika.
Okay, na pengine labda tayari kuna yani madarasa ni mangapi labda toka shule imeanza iko mpaka darasa la ngapi?
Nadhani sasa mpaka sasa darasa mpaka iko mpaka darasa la pili, kuna class 1, kuna class 2, lakini pia kuna awali ile pre-unit ya chini kabisa. Ndio.
Wewe ni mwenyeji wa hapa, unafahamu mazingira yalivyokuwa mwanzo na sasa hivi. Tunaposikia Ngabobo sasa hivi tunaona sana mwamko wa wanafunzi kusoma, shule zinajengwa, wananchi wanajitoa wenyewe kujenga. Kama ni shule, tumetoka hapo pamoja sekondari, tumeona wananchi wakiwa wanaokota mawe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Tofauti imekuwaje na huu mwamko unadhani umekuwaje kwenye swala zima la elimu kwa wananchi wa?
Nadhani maamko wa sasa na hasa hata sasa labda upande wa elimu, elimu iko vizuri kwa wakati wa sasa, lakini pia kwa kupitia pia Mheshimiwa diwani wetu wa kata Ngabobo kuendelea kutusemea na hasa hata na Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Ngabobo tuko naye hapa kwa hapa, wanaendelea kutuletea mazuri zaidi kwa kupitia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwamba waendelee kutuongezea jitihada zao.
Una chochote labda cha kumalizia?
Cha kumalizia mimi nikiendelea tu kusema kwamba ni kuendelea, natakiwa Mheshimiwa Rais tunamuomba tukumbuke basi tupatiwe walimu, kwa sababu kwa sasa watoto ni wengi, walimu ni wachache sana.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Haya, mtazamaji umemsikia mwenyekiti wa
Wa kijiji cha Oltepesi.
kijiji hiki cha Oltepesi amezungumzia kuhusiana na maendeleo na miradi mbalimbali ambayo inaendelea katika kijiji hiki na ombi lake kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni walimu katika shule hii hapa, lakini na maendeleo mengine kwa ujumla wazidi kukumbukwa zaidi. Mwendelezo wa kile tunachokizungumza, tungependa pia tusikie kutoka kwa mwalimu, labda wewe ni nani? Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maganga Lori, ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Oltepesi. Shule ya Oltepesi ni moja ya shule za serikali katika halmashauri ya wilaya ya Meru chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa halmashauri ya Meru. Shule hii ni ya mfumo wa English medium, mfumo wa Kiingereza. Shule ilianza mwaka jana 2022, lakini ilisajiliwa 2021 mwezi Novemba. Shule kwa sasa ina wanafunzi wapatao 186, wakiwemo darasa la pili wanafunzi 15, darasa la kwanza wanafunzi 43 na darasa la awali 128. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo takwimu inaongezeka siku hadi siku kulingana na umuhimu wa watu kutambua elimu katika eneo hili la Wamasai.
Sawa. Umezungumza vizuri sana katika eneo hili la Wamasai kwa sababu tunajua changamoto iliyokuwepo kipindi cha nyuma, mwitikio wa elimu hususani hata kwa watoto wa kike, hata kwa watoto wote kwa ujumla ilikuwa ni mgumu sana. Unadhani tofauti hapo imekuja kuwaje sasa hivi mwamko mkubwa na watoto ni wengi na shule kama hivi wananchi wako tayari kuongeza jitihada zao ili tu shule iweze kupatikana?
Asante sana. Kwa ujumla nikilinganisha na huko nyuma tulikotoka, zamani wananchi walikuwa pengine wanahonga ili mtoto asiendelee na masomo, kutoa ng'ombe haoni shida. Lakini
Kabisa, anamuonga nani? Walikuwa wanaonga akina nani?
wanaweza kaonga hata viongozi, wakuu wa shule.
Aha.
Lengo na nia ni kwamba mtoto asisome akachunge. Lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake. Mtu yuko tayari kununua nafasi ili mtoto asome. Kwa hiyo kipekee nawapongeza sana, kwani kuna mabadiliko makubwa sana. Nadhani hili linatokana na uongozi mzima wa serikali yetu jinsi inavyoelimisha watu wake na kuwapa hamasa, kuanzia kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Meru, Mama Mwalimu Makwinya, lakini pia Mheshimiwa diwani wa kata ya Ngabobo Bwana Kinua, pamoja na uongozi mzima wa chama tawala ndani ya kata hii. Wanazidi kuwahamasisha, wanazidi kuwaelimisha wananchi kiasi kwamba hata kazi za mikono shuleni wanakuja kufanya wenyewe, lakini pia wanaleta watoto, sio kubaki tu kufanya kazi, sio kutoa tu michango, wanaleta watoto kwa wingi. Ndio maana unaona kwa shule hii, shule iko mbugani, iko mbali na makazi ya watu, lakini kwa sasa hivi hautaamini wanafunzi 128 darasa la awali wapo shuleni na hawana mahali pa kusomea. Ndio maana unaona jitihada za wananchi, wameanza darasa limoja pale iko kwenye msingi, na leo hii matofali yameshushwa pale. Kwa hiyo ni kazi mtindo mmoja, lengo watoto wapate mahali pa kuingia. Ndio.
Okay, asante sana mwalimu. Tumeambiwa pia kuna changamoto ya uhaba wa walimu. Wewe kama mwalimu mkuu sasa, wanafunzi tayari ni wengi kama hivyo na bado kuna changamoto, unalizungumziaje hilo?
Asante sana. Hilo ni kweli kama alivyozungumza mwenyekiti wa kijiji kwamba kuna upungufu wa walimu.
Ndio.
Hilo tumelifikisha kwa serikali na serikali inafanya mikakati ya kutuletea walimu, lakini pia tumewashirikisha wazazi wenyewe katika kikao cha wiki iliyopita siku ya Jumanne, wamekubali wao wenyewe kumwajiri mwalimu.
Kila mtoto atalipia, yani mzazi atamlipia mtoto wake shilingi 30,000 kwa ajili ya kumwajiri mwalimu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo wazazi wenyewe wamepata mwamko wa elimu kiasi kwamba wenyewe wanataka kuisaidia serikali kumwajiri mwalimu wakati wanasubiri jitihada za serikali.
Umeona kumekuwa kuna changamoto ya baadhi ya walimu kutofanya kazi kwa moyo wanapopelekwa kwenye shule za vijijini au shule zenye mazingira magumu kwa namna moja ama nyingine. Japo sio kwamba hapa pana mazingira magumu, ila kuna mtu hawezi kuwa comfortable kufanya kazi maeneo kama ile ambayo shule ndio kwanza inaanzishwa. Ushauri wako kwa walimu wengi wenzako kama wewe ambao wamekuwa wagumu, hawataki kwenda sehemu kama hizi kwa ajili ya kutoa elimu?
Asante. Ushauri wangu kwa walimu ambao wanaona kwamba haya mazingira pengine hayafai, tukumbuke kwamba kila aliyeko sasa, iwe ni mwalimu iwe ni nani, kafundishwa na mwalimu. Na niseme tu kwamba walimu ni wito, na mwalimu ni mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi mahali popote. Mimi nipende tu kusema kwamba mahali penye wanadamu wanazaliwa watoto, basi wakizaliwa watoto wale ni wateja wangu mimi mwalimu.
Sawa sawa.
Sawa, najivunia kuwa mwalimu kwa sababu popote pale penye watoto mimi kazi yangu inafanikiwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Malengo yako ni yapi juu ya hii shule?
Malengo yangu ni kuhakikisha kwamba eneo hili kwa ujumla, sawa, tunapata wasomi kwa miaka ijayo. Na kwa sasa ili tuweze kufanikisha hayo malengo ya kuwa na wasomi katika eneo hili miaka ijayo, sawa, tena sio wasomi tu wa hivi hivi wa kiwango cha juu, sawa, ni kuhakikisha kwamba miundombinu inakamilika kwa wakati, sawa, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wanajamii na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya shule yanapatikana, ikiwemo miundombinu ya majengo, samani, vifaa vya kufundishia na kujifunzia, walimu wa kutosha, lakini pia tuseme mfumo mzima wa TEHAMA, tukizingatia kwamba sasa hivi tuko kwenye
Ndio. Ndio. Ulimwengu wa teknolojia.
ulimwengu wa kidigitali, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa TEHAMA. Hivyo lazima tuhakikishe kwamba tukishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wazazi wenyewe, viongozi wa serikali na mashirika mbalimbali, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuyatengeneza mazingira yakafae kwa mtoto na kwa mwalimu, yawe vutivu. Ndio, kwa sababu mwanzo ni mgumu, ndio tunaanza, tutatengeneza polepole mpaka tufikie mahali ambapo itaonekana kwamba huku ni sawa na mjini wala sio kijijini.
Kijijini.
Tena ni mahali palipotulia, panafaa watu kusoma, hamna makelele, hamna nini, usumbufu.
Yeah. Na ni wanafunzi wa aina gani mnawachukua? Ni la mwisho kabisa la nyongeza.
Sisi tunawachukua wanafunzi wote kwa maana ya kwamba wanafunzi wanaoanza shule darasa la awali, mahitaji maalum tuseme, nao tunawachukua. Tukimpata hata na memkwa, kwa maana ya kwamba pengine amechelewa mahali, umri umeenda, inawezekana kabisa, inawezekana.
Inawezekana.
Lengo ni kwamba kila Mtanzania apate elimu ambayo ndio haki yake ya msingi. Ndio.
Mmeamua kufundisha lugha ya Kiingereza na ni shule ya serikali.
Asante sana. Lengo ni kwamba tunaangalia soko la dunia kwa sasa. Tunaye mashirika mbalimbali katika nchi yetu, pengine haya mashirika yanahitaji kuajiri, sawa, yanahitaji kuajiri watu ambao wanajua kuzungumza Kiingereza vizuri, sawa, pamoja na taaluma yao ya kawaida, lakini lugha ya Kiingereza waweze kumudu. Mfano, tuna loji ya Afrika Amini Alama, tuna Hatari Loji pale Momela na loji zingine tu. Huwa wanapenda kuajiri, sawa, wenyeji wa mazingira. Mfano, eneo hili ni la Wamasai. Ile loji ya Afrika Amini pamoja na Oloisiligilai kule inaajiri zaidi wenyeji wa eneo hili, sawa, kwa sababu loji yenyewe inaitwa Original Masai Lodge.
Wamasai zaidi.
Kwa hiyo lazima ibebe ile taswira na uhusika halisi, sawa.
Uhusika. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana tumeamua kabisa maeneo yetu haya tujikite kwenye mfumo huu wa English medium ili watoto wetu waanze somo hili la English kuanzia madarasa ya chini mpaka wanapomaliza sekondari wako vizuri kabisa katika soko la ushindani wa ajira.
Asante sana mwalimu.
Asante sana, karibu.
Asante. Nimekuwa na mazungumzo mazuri sana na mwalimu mkuu kutoka shule hii hapa ya Oltepes, shule ya msingi, na ameeleza yote, nadhani umemsikia. Bado tutazidi kukusogezea yale yote ambayo yanapatikana katika kata ya Ngabobo.
Niko pia na mwenyekiti wa CCM katika kata hii ya Ngabobo. Tulishamsikia awali alipokuwa anazungumza mwanzo kabisa, lakini tuko naye pia katika mradi huu wa hii shule hapa ya Oltepesi. Labda utuambie mwenyekiti, jitihada zilikuwa kuwaje kuanzia inaanza kujengwa, idea ilikuwaje mpaka serikali kuweka nguvu kuongeza fedha?
Asante mtangazaji. Ni kweli kwamba kama unavyoona shule hii kwa kweli jitihada kama ulivyoambiwa kwamba kuna madarasa matatu ambazo zimejengwa na jitihada za nguvu za wananchi.
Ndio.
Ni jinsi gani wananchi wanapokuwa na mwamko mpaka wenyewe wanaamua kujenga zaidi ya madarasa matatu na ofisi ya mwalimu, lakini isitoshe wamejenga na nyumba ya mwalimu hapo tuwanuani hapo kama unavyoona hapo, pamoja na kwa haijakamilika. Ni watu wanajitolea, wanakuwa na moyo, wana mwamko wa elimu. Kwa hiyo kwa kweli ni swala la kusema kwa kweli serikali inaposogelea kweli ni watu ambao wana mwitikio na wana ushirikiano na wanapokea na kukubali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Eneo hili si mara moja tumeshatembelea kujua changamoto zilizoko, lakini kupeana ushirikiano pamoja na watumishi wanaoletwa hapa, lakini pia na kujua changamoto walizonazo. Ndio maana unaona ufanisi wa mafanikio kama haya mambo kwamba mambo yanakwenda.
Sawa sawa. Wewe kama mwenyekiti, tumemsikia mwalimu mkuu anasema pia changamoto ya kumalizia nyumba ya walimu hii hapa ambayo wananchi walianza, na amepongeza pia serikali kujenga hii. Unazungumziaje hilo tatizo? Unajua tunajua kiongozi mkubwa wa CCM, kwa hiyo lazima utaweza kutoa majibu kwa mwalimu kuhusiana na hiyo changamoto ambayo ameisema.
Mimi ninachoamini najua kwamba serikali yetu itatuunga mkono kuhakikisha kwamba nyumba hii inamalizika kama walivyotuunga hapa, kwa sababu hapo nyumba kama unavyoona imekamilika hapa, tumepewa zaidi ya milioni 50 na tayari nyumba hiyo kama unavyoona kwamba imekamilika.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini kwamba hata hili litafanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa kweli ninaamini kabisa kwamba ni changamoto tu ambazo zitapata utatuzi.
Sawa sawa.
Suluhu Hassan kwamba amekuwa ni mpambanaji, anapambania wananchi kuhakikisha kwamba maendeleo inawafikia pale walipo. Kwa hiyo ombi langu ni hilo tu, na huo ndio ushauri wangu.
Sawa sawa. Asante sana mwenyekiti. Mtazamaji wa Homeland TV, kusogezea karibu matukio yote na miradi mbalimbali na maendeleo kwa ujumla yanayofanyika katika kata hii hapa ya Ngabobo. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Homeland TV. Mimi naitwa Jenny Silayo, nyuma ya kamera yuko Biz.